Furaha au eudaimonia. Furaha ni kwa ajili ya watu wote na ndiyo lengo kuu la maisha ya mwanadamu. Yaani, Aristotle katika kitabu chake cha Nicomachean Ethics kilichoandikwa kati ya mwaka 334 na 323 kabla ya Kristo alielezea kuhusu furaha. Tena Aristotle alielezea kwa undani zaidi. Na kumbuka kwamba falsafa ndiyo mama wa masomo yote. Yaani, falsafa ilivyoelezea furaha, masomo mengine yote na taaluma nyingine zote zinaegemea ndani ya falsafa, kwani ndani ya falsafa ndiyo zimeanzishwa taaluma nyingine zote kabisa ulimwenguni. Hata hivyo, lazima ujue kuwa furaha ndiyo tendo pekee la mwanadamu ambalo ni zuri lenyewe bila kuhitaji kitu kingine chochote kutoka nje. Unaweza kujiuliza, je, kuna baadhi ya matendo ya mwanadamu ambayo sio mazuri yenyewe yanayohitaji kitu kingine kutoka nje? Ndiyo, yapo. Mfano, pesa. Watu hawahitaji pesa ili wakae nazo tu, bali wanahitaji pesa kwa sababu zinawasaidia kupata kitu kingine cha nje. Lakini furaha inahitajika kwa mwanadamu kwa sababu ni nzuri yenyewe, haisababishi kupata kitu kingine chochote cha nje. Hata hivyo, furaha inapatikanaje? Sikiliza video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuitengeneza furaha kwenye maisha yako. Unaweza kujiona kwamba wewe ni mtu ambaye hauna furaha kwa sasa kwenye maisha, labda una maumivu makubwa yanayokusababisha ukose furaha kwenye maisha, lakini kwa kupitia hii video utaweza kutengeneza furaha tena katika maisha yako. Fikiria mtu mwenye furaha na mtu ambaye hana furaha. Watu wote ni sawa na watu wote wanaweza kuitengeneza furaha katika maisha. Na furaha haipatikani tu, wala sio kitu ambacho wanajaliwa watu fulani, lakini watu fulani hawana, au kuna baadhi ya watu wanayo tu kwa sababu wanayo na wengine hawana tu kwa sababu hawana. Hapana, haiko hivyo. Kulingana na Aristotle, furaha inaweza kutengenezwa na watu wote na kila mtu anaweza kupata furaha. Je, furaha ni nini kulingana na Aristotle? Furaha ni shughuli za nafsi zinazoambatana na fadhila. Yaani, furaha zinapatikana kwa kuishi maisha ya fadhila, na wala sio tu kwamba furaha inapatikana kwa sababu mtu anajaliwa. Hapana, furaha inapatikana kwa kuishi maisha ya fadhila. Unaweza kufikiria, mimi sina pesa, lakini kuna wengine wana pesa. Hapana, watu wote wanaweza kupata furaha, na ndiyo maana Aristotle alielezea kuwa kigezo cha pesa, utajiri, mali, uchumi, uongozi bora, vyote hivyo vinatengeneza mazingira tu ya mtu kupata furaha, lakini haviwezi kuleta furaha moja kwa moja. Na furaha kadri ilivyoelezewa na Aristotle inapatikana kwa kuishi maisha ya fadhila. Fadhila ni nini? Fadhila ni tabia za mtu zinazomuongoza kutimiza majukumu yake vizuri, kufanya maamuzi sahihi kwa kuzingatia wastani na usawa. Lakini pia fadhila zimegawanyika. Kuna fadhila za kiakili na fadhila za kimaadili, na zote hizo zinasaidia ili mtu aweze kupata furaha, na ni muhimu sana kwa sababu kwa kuziishi hizi fadhila za kiakili na fadhila za kimaadili mtu anaweza kupata furaha. Je, fadhila za kimaadili ni zipi? Au moral virtues? Moral virtues, fadhila za kimaadili. Na fadhila za kiakili ni zipi? Au intellectual virtues? Fadhila za kimaadili. Fadhila za kimaadili ni ubora wa tabia unaomuongoza mtu kutenda mambo mema na kujihisi vyema. Mfano, mtu mwenye fadhila za kimaadili anasaidia mtu mwingine na kujihisi vizuri, na anajihisi vibaya sana anapowaumiza watu wengine. Fikiria watu watatu wameenda katika kituo cha watoto yatima, ila mtu wa kwanza ametoa pesa na mali nyingi, lakini hakupiga picha.
Mtu wa pili akatoa vivyo hivyo, lakini alipiga picha kwa ajili ya kumbukumbu. Ila mtu wa tatu alitoa vivyo hivyo, lakini alipiga picha nyingi sana, akaziposti mtandaoni, watu wakaziona, wakampongeza. Je, ni yupi aliyeishi fadhila na ni yupi ambaye amefikia kiwango cha kupata furaha? Basi mtu wa kwanza na wa pili ambao hawakuposti wamepata furaha, kwa sababu furaha ni nzuri yenyewe na haisababishi tuweze kupata kitu kingine chochote. Ila mtu wa tatu amepata sifa tu kwa sababu alishindwa kuishi maisha ya fadhila, hivyo furaha haipo kwa sababu pia hakuishi maisha ya fadhila. Kwa hiyo bila fadhila huwezi kupata furaha. Unatakiwa kuishi maisha ya fadhila kwanza na furaha inakuja. Kwa hiyo furaha ni kama matokeo ya kuishi maisha ya fadhila, furaha au eudaimonia. Nikuelezee fadhila za kimaadili zote uzisikie, zipo 12. Nitakuelezea kwa undani zaidi, lakini kwa ufupi nikizingatia vigezo vya kifalsafa. Je, unaijua fadhila ya kwanza ni ipi? Fadhila ya kwanza ni ujasiri. Fikiria mwanajeshi yupo katika ulinzi akiwa mmoja, mara wakatokea watu 20 wenye silaha kali waliovamia katika eneo lake la ulinzi. Mwanajeshi yule akakimbia. Je, huyo mwanajeshi ni jasiri? Hapana. Ukizungumzia kwamba sio jasiri utakuwa unakosea. Huyo mwanajeshi ni jasiri. Kwa hiyo fadhila ya ujasiri au courage ni fadhila ambayo inazingatia kiasi kati ya uoga sana na ujasiri uliopitiliza. Angewafuata angekuwa jasiri aliyepitiliza, lakini amekimbia kwa sababu amefanya maamuzi sahihi kati ya uoga sana na ujasiri uliopitiliza. Kwa hiyo kukimbia haimaanishi kwamba yeye ni mwoga sana. Hapana, anaweza kuwa amekimbia ili kwenda kutoa taarifa kwa wengine ili waweze kuja na kushughulikia swala hilo. Kwa hiyo hiyo ni fadhila. Kwa hiyo fadhila hii inatuongoza tuweze kutenda mambo bila kuogopa sana na wala bila kuwa majasiri kupitiliza, bali kutumia akili zaidi. Lakini pia kuna fadhila ya temperance au kiasi katika anasa. Fadhila hii inahusika moja kwa moja na kiasi au wastani dhidi ya anasa za kimwili, mfano pombe, vinywaji na mapenzi na chakula pia. Kwa hiyo fadhila hii inamuongoza mtu kuweza kuzingatia kiasi, sio kujiepusha kabisa na vitu hivyo, anasa za kimwili, bali kuzingatia kiasi sahihi, kunywa pombe kwa kiasi sahihi, kula chakula kwa kiasi sahihi na mapenzi kwa kiasi sahihi, bila kuzingatia kuacha kabisa au kujihusisha nayo sana. Lakini fadhila hii pia Aristotle alielezea kwamba mtu anaweza kuwa afanyi hizo hanasa zote kwa wakati mmoja, labda chakula, pombe na anasa za mapenzi. Mtu aweze akaacha vyote kwa wakati mmoja au akaingia ndani kabisa hizo anasa. Hapana, Aristotle anazingatia wastani. Basi katika pombe kuwe na wastani, katika mapenzi kuwe na wastani, na katika chakula kuwe na wastani. Lakini mtu anaweza kuwa afanye kimojawapo, inawezekana. Kuna fadhila ya kimaadili ya tatu ambayo ni generosity au ukarimu, maamuzi sahihi ya mali na rasilimali katika maisha. Hii inahusu zaidi kuhusu ubadhirifu wa mali au rasilimali. Kwa hiyo Aristotle anaelezea fadhila hii kama kuzingatia wastani kati ya ubadhirifu wa mali na kutokutumia mali kabisa, yaani wastani kati ya ubadhirifu wa mali na matumizi yaliyopita kiasi. Mtu anaweza kuwa anatumia mali kwa matumizi makubwa yaliyopita kiasi, no, hiyo Aristotle anaelekeza kuzingatia wastani. Katika sehemu hii ya fadhila ya ukarimu, Aristotle anaelezea kuwa Ukarimu ni mwema zaidi na unahitajika zaidi, hasa katika matumizi sahihi ya mali na rasilimali ili kuepuka ubadhirifu, kwani huu ni wastani kati ya ubadhirifu na matumizi mabaya ya mali. Lakini Aristotle hakuishia hapo, alielezea fadhila ya nne ambayo ni magnificence au utukufu. Alisema hii fadhila inahusu kutumia kiasi kikubwa cha pesa kwa njia inayofaa kwa manufaa ya umma na kwa malengo mema. Mfano, viongozi anaweza kuwa anatumia pesa vizuri kwa rasilimali za umma, kwa manufaa ya umma, kwa ajili ya umma. Kwa hiyo fadhila hii inawasaidia sana viongozi na ni fadhila ambayo inahitajika sana kwa viongozi ili kuhakikisha kwamba wanatumia mali vizuri kwa manufaa ya umma. Hata hivyo, fadhila hii ni kiasi kati ya matumizi mabaya kupita kiasi na uchoyo. Lakini pia kuna fadhila nyingine ambayo ni magnanimity. Fikiria wewe ni mheshimiwa, hivyo mtu anakwambia mheshimiwa sana, mheshimiwa, mheshimiwa wa waheshimiwa. Huyo mtu anakutukuza sana kupita kiasi. Basi hiyo ni kinyume cha fadhila hii ya magnanimity ambayo ni ukubwa wa roho. Fadhila hii inaambatana moja kwa moja na ushujaa, haki na heshima. Kwa hiyo lazima kuwe na ushujaa, kuwe na haki na heshima. Ni vyema kupokea sifa ambayo unastahili ndani ya fadhila hii, lakini sio kupokea sifa usizostahili. Yaani ni kiasi kati ya kujidharau sana na kujipandisha sana au kujichukulia mtu wa juu sana. Hata hivyo, fadhila hii inasaidia sana sana viongozi kuepuka uchawa, yaani kuepuka kufanyiwa uchawa au kuwafanyia wengine uchawa, kwani kujifanyia au kufanyia wengine uchawa hiyo ni kujiona, yaani ni kujiona sana, alafu yani ni kujiona sana. Kwa hiyo fadhila hii inasaidia watu kuweza kujua na kujiongoza vyema katika mambo yanayohusu kujithamini, yani thamani binafsi kutoka kwako mwenyewe na kwa wengine. Lakini pia kuna fadhila ambayo inaitwa ambition, nia ya kutaka heshima. Hii ni fadhila ambayo inaelezea kwamba unatakiwa kuwa unahitaji nafasi ndiyo katika sehemu fulani za uongozi, lakini unazihitaji nafasi hizo kwa kiasi sahihi, kwa sababu sahihi, bila kuhitaji sana na kukosa nia kabisa, yaani kuhitaji kupita kiasi na kukosa nia kabisa. Hata hivyo, mtu mwenye fadhila hii ya ambition au nia ya kutaka heshima anazingatia sana kiasi na anajua ni kwa sababu gani anahitaji heshima hiyo. Lakini pia kuna fadhila ya philia au friends lines. Huu ni wastani katika mahusiano ya urafiki, hivyo sio kutumika sana katika urafiki au kuwa mbishi sana, ni kuzingatia wastani, yaani kujiepusha kujipendekeza sana na kuwa mbishi sana. Wastani huo ni muhimu sana katika urafiki. Lakini pia lazima urafiki huwe wa uchangamfu na unaolenga heshima kwa kila mtu. Na fadhila hii inaelezewa sana sana katika video iliyopita, video ambayo nimeelezea urafiki na aina za marafiki wanaokuzunguka katika maisha yako na kadri walivyoelezewa katika kitabu cha Nicomachean Ethics cha Aristotle. Lakini pia kuna fadhila ya ukweli au truthfulness. Fadhila ya ukweli au truthfulness ni wastani katika kujielezea, yaani kujielezea kuhusu ukweli na kujithamini, sio kujielezea mpaka unatia chumvi, unajiaibisha, yani unaonekana mtu ambaye yani umejiaibisha au wa chini, au kujiweka mtu wa juu sana katika revo za kimataifa. Hapana, fadhila hii inahitaji mtu kuzingatia kiasi katika kujielezea na uelezee ukweli ukizingatia thamani yako binafsi. Lakini kuna fadhila nyingine ambayo ni muhimu zaidi, hii ni witness au ucheshi.
Eutroperos. Eutroperos ni fadhila ya ucheshi, wastani katika mahusiano ya kijamii. Yaani usiwe mcheshi sana kupitiliza na usiwe mtu ulionyong'onya sana. Hapana, hii fadhila inaelezea wastani kati ya ucheshi sana na kunyong'onya sana au kunyong'onyea sana. Kwa hiyo fadhila hii inaelezea wastani kuhusu hilo, lakini pia ni fadhila ambayo inaelezea kwamba ni muhimu mtu ambaye ni mcheshi awe na usikilizaji mkubwa kwa watu wengine, asipitilize katika hali hiyo ya ucheshi, asiwe mcheshi kupitiliza. Lakini pia kuna fadhila ya haki. Haki ni fadhila inayomaanisha utii wa sheria na usawa, yaani unampatia mtu mwingine kulingana na haki yake au usawa, lakini bila kunyima haki za watu wengine. Fadhila hii inaweza ikawa fadhila ya kimataifa au fadhila ya mtu binafsi, mtu fulani. Katika fadhila hii inaweza ikazingatia mazingira ya kimataifa au fadhila umaalum. Mfano, fadhila ya kimataifa kulipa kodi. Lakini pia fadhila katika mazingira maalum kama vile labda ugawaji wa pesa kwa wafanyakazi. Fikiria mfanyakazi mmoja amefanya kazi sana, afu mfanyakazi mwingine alikuwa mtegevu. Kwa hiyo umempatia mfanyakazi aliyekuwa anafanya kazi sana zawadi, ukiwa umemwacha mfanyakazi aliye mtegevu. Kwa hiyo hii fadhila inaelezea katika mazingira hayo. Hiyo ndio fadhila maalum kwenye upande wa haki. Lakini pia kuna haki za kisiasa, kwamba katika jamii haki za kisiasa zimewekwa ili kusimamia jamii, mfano sheria. Na hizi ni kama vile labda mtu ambaye hajafikisha umri wa kunywa pombe katika nchi fulani haruhusiwi kunywa pombe. Hizo ni haki za kisiasa na ni muhimu sana kuzingatia ili uweze kupata furaha, hasa kwa vijana ambaye hajafikisha umri wa kunywa pombe. Ni muhimu sana kuzingatia haki hii ya kisiasa ili aweze kupata furaha. Lakini pia kuna haki za kifamilia. Hizi ni haki ambazo zinakuwa zimeegemea sana katika heshima ndani ya familia, yaani unawaheshimu walioko juu, wakubwa zako, viongozi. Ndio haki hii ya kifamilia. Na hii haki ya kifamilia ni muhimu sana katika maisha na inasaidia sana kutengeneza familia bora. Lakini pia kuna fadhila ya mwisho ambayo ni aibu au shame. Fadhila hii moja kwa moja sio fadhila iliyokamilika, lakini ni fadhila inayosaidia vijana kubadilika kutoka katika tabia mabaya na kwenda katika tabia nzuri. Mfano, labda kijana, labda mwanachuo ameibia katika mtihani au mwanafunzi ameibia katika mtihani. Sasa anapojihisi aibu katika jambo hili alilolifanya, inamsaidia kubadilika na kuacha tabia ile mbaya. Hata hivyo, kuna fadhila nyingine, fadhila za kiakili au intellectual virtues. Hizi ni fadhila muhimu sana katika upande wa akili. Yaani hizi fadhila zinamsaidia mtu kutoa hoja nzuri na kuelewa mambo, kutoa maamuzi mazuri. Lakini pia fadhila hizi ni ubora wa akili unaomsaidia mtu kuelewa ulimwengu, kutoa maamuzi mazuri na kujihisi furaha kwa kutambua mawazo magumu. Hii inamsaidia mtu kupata elimu. Yaani hii fadhila ya kiakili ni fadhila inayohusu moja kwa moja masuala ya kielimu. Hata hivyo, kuna fadhila kuu na fadhila ambazo ni ndogo. Tunaanza na fadhila kuu ambazo fadhila kuu ni tano. Kuna fadhila inaitwa episteme au maarifa ya kisayansi. Hii bwana ni fadhila ambayo inamsaidia mtu kuelewa ukweli usiobadilika, yaani kuelewa ukweli ambao siku zote unabaki hivyo. Mfano, kuelewa kwamba maji yanachemka katika 100 Celsius ni inampa mtu furaha, kwa sababu anapochemsha maji yale yakifika 100 Celsius anajua maji haya yamechemka, hiyo inampa furaha. Lakini pia kuelewa kwamba vitu vinaanguka kuifuata gravity, Hiyo inampa mtu furaha. Kwa hiyo hii inahusu kuelewa maarifa au mambo yasiyobadilika. Lakini pia nitaelezea katika video zijazo sana kuhusu maarifa. Na maarifa yanasomwa, maarifa hayashushwi tu, bali yanasomwa, na maarifa yanaambatana moja kwa moja na ukweli. Nitaelezea. Lakini pia kuna nous. Hii inamwezesha mtu kujua kanuni ya kwanza ya ukweli, au nous ni sababu za kisirika. Hizi sababu zinamsaidia mtu kuelewa kanuni ya kwanza na ukweli. Mfano, sababu hizi zote zinamsaidia mtu kuelewa kanuni ya kwanza na ukweli papo hapo, mara moja. Ni ukweli ulio wazi papo hapo. Na huu ukweli ni kama vile kutambua kuwa kitu hakiwezi kikawa ukweli na uongo kwa mara moja. Kama vile kutambua pia kiongozi hawezi akawa mzuri na mbaya kwa mara moja, aidha awe mzuri au awe mbaya, labda achague kubadilika kutoka kwenye ubaya kwa uzuri au kutoka kwenye uzuri kwa ubaya, lakini hawezi akawa mbaya na mzuri kwa mara moja. Kutambua kwamba kitu kizima ni kikubwa kuliko kitu nusu. Hiyo ndio sababu za kisirika, na hiyo ni sababu muhimu sana inayomsaidia mtu kupata furaha kwenye maisha kwa kutambua hayo. Lakini pia kuna kitu kinaitwa Sofia au hekima ya kinadharia. Hii ndio fadhila kuu kwenye fadhila za kielimu, hekima ya kinadharia. Hii fadhila inamsaidia mtu kuelewa ukweli wa ndani kabisa kuhusu maisha na uwepo wa mwanadamu na kutumia uelewa katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo hii fadhila inamsaidia mtu kutambua ukweli kabisa wa ndani kuhusu maisha ya mwanadamu na kutumia huo uelewa na ufahamu katika nyanja mbalimbali. Unaweza ukafikiria anatumiaje huo uelewa na ufahamu katika nyanja mbalimbali? Inawezekana kutumia uelewa ambao mtu anaufahamu katika nyanja mbalimbali na kuelewa msingi wa kwanza kwa kila jambo. Nitaelezea huko mbele kuhusiana na logic, kureason, kufikiria, na nitaelezea makosa katika kufikiria, na utaona moja kwa moja ni muhimu zaidi kuelewa mambo kwa undani zaidi kuhusu maisha na uwepo wa mwanadamu. Na hata unapomsikia mtu anapokuwa anaongea, unatakiwa uyasikie yale mambo anayoyaongea, lakini uhitaji sababu na evidence za hayo mambo anayoyaongea ili uweze kuelewa kwa undani zaidi. Mwanafalsafa siku zote anahitaji proof, na wewe kuanzia leo kwa kusikiliza haya ni mwanafalsafa na unahitaji kupata proof kwenye kila jambo unalolisikia, tena uelewe kwa undani zaidi. Hii ni fadhila ya kinadharia au hekima ya kinadharia. Aristotle alisema kuwa mwanafalsafa anatumia njia ya kuelewa kwenye maisha ya kinadharia zaidi. Mfano, asili ya uwepo, kama kwa nini kuna kitu badala ya kuwepo na utupu. Yaani fadhila hii ya kinadharia au hekima ya kinadharia ambayo inaitwa Sofia inamsaidia mtu kuelewa mambo kwa undani zaidi. Mfano, kuelewa kwamba kwa nini kuna kitu lakini hamna utupu. Wewe umewahi kujiuliza swali hilo, kwa nini kuna kitu lakini hamna utupu? Yaani unaangalia sababu ya uwepo wa mambo kwa undani zaidi. Lakini Aristotle hakuishia hapo, alielezea kitu au fadhila nyingine ya kiakili inayoitwa phronesis au hekima ya kiutendaji. Hii ni fadhila ambayo inamsaidia mtu kuelewa kwa undani kabisa kuhusu maadili. Ndugu zangu, maadili yanaweza kusomwa na watu wanayasoma maadili na wanayaelewa kwa undani kabisa, na kwa kuelewa kwa undani kabisa kuhusu maadili unapata furaha kwa kuyaishi pia. Mfano, jamii tulionayo sasa hivi kuna uwepo wa teknolojia kubwa sana. Sasa unatakiwa ufahamu kwamba teknolojia zote hizo ni muhimu kwa maisha ya mwanadamu, lakini ni vyema kuzitumia teknolojia zote hizo vizuri.
yaani zisikupotoshe. Kuzingatia maadili katika matumizi ya teknolojia. Mfano, kuzingatia kuwa unakula, huwezi ukawa unakula na kutumia simu mara moja hapo hapo. Hizo ni fadhila tu za kimaadili ambazo zinamsaidia mtu kupata furaha, na mtu anapata furaha na anajihisi vizuri pale anapotumia fadhila hizi za kimaadili. Maarifa au uwezo wa mtu kutumia maarifa kufanya maamuzi ya busara kwa kuzingatia maadili. Unakuwa na uwezo wa kutumia maarifa ulionayo kwa kufanya maamuzi ya busara sana kwa kutumia maadili. Hata hivyo, Aristotle hakuishia hapo. Alielezea kuwa fadhili hii inahitaji zaidi na inategemea kufanya maamuzi bora kwa kuzingatia ujasiri, kiasi na haki. Kwa hiyo kufanya maamuzi bora ya kimaadili inazingatia ujasiri, kiasi na haki. Mfano, wewe ni kiongozi, unapoona jamii inakengeuka au inaenda kinyume na maadili fulani, kuzuia jamii isikengeuke katika mambo fulani ambayo huenda yanaweza kuwa yanasababishwa na baadhi ya vitu fulani vikubwa kuliko wewe au vitu ambavyo vinaweza vikakudhuru, unahitaji kuwa na ujasiri, kiasi na haki na kufanya maamuzi hayo kwa usahihi zaidi. Hata hivyo, Aristotle hakuishia hapo, alielezea fadhila ya kiakili ya tano ambayo ni tekne, kama maarifa ya ufundi. Alisema huu uwezo wa kuandaa na kuzalisha vitu kwa ustadi wa taaluma. Hata hivyo, hii fadhila sio fadhila ya moja kwa moja, kwa sababu inaweza ikazalisha vitu ambavyo vinaweza vikawadhuru watu au vikasaidia watu. Mfano, mtu ambaye ni daktari anaweza akatumia maarifa ya ufundi au tekne kutibu watu, lakini mtu ambaye anatengeneza silaha anaweza akatumia maarifa hayo hayo kutengeneza pembejeo. Kwa hiyo hii fadhila sio fadhila ambayo inaweza ikaleta moja kwa moja matokeo chanya. Sometimes inaweza ikatumika katika matokeo hasi. Na hii fadhila Aristotle alielezea inakuwa fadhila na inatajwa kama fadhila pale tu inapotumika kutengeneza au kusaidia wengine. Mfano pia mtu anayetengeneza vitu vinavyotumika majini kwa ajili ya usafiri kama meli, anatumia fadhila hii hii ya maarifa ya ufundi kutengeneza meli, na anajihisi furaha kwa sababu ya kutengeneza meli na kusaidia watu wengine waweze kuvuka maji salama. Lakini pia fadhila hizi za kiakili zimegawanyika katika makundi madogo kama nilivyoelezea mwanzoni. Fadhila ndogo za kiakili ni kama eubulia au mahusiano mema. Hii fadhila inahusu kushauriana vizuri kuhusu hatua au njia zinazofanikisha lengo jema kwa ubora zaidi. Lakini hii fadhila ni fadhila ambayo tuseme wewe unataka kufanikisha jambo jema, unahitaji kulifanikisha kwa ubora zaidi. Mfano tuseme labda unahitaji kujenga afya ya mwili wako, labda una mafuta sana. Sasa katika fadhila hii ya eubulia unahitaji kuanza kufanya mazoezi kidogo, walau unakimbia mara 3 kwa wiki, kisha unaongeza mdogo mdogo mpaka unaanza kukimbia mara 7 kwa wiki, lakini pia ukizingatia chakula na afya. Lakini fadhila hii inaelezewa kuwa inaleta matokeo chanya, lakini unahitaji kufanya vitu mdogo mdogo ukiwa una lengo kubwa, yani hatua kwa hatua, sio unaanza tu unaanzia juu. Hapana, unahitaji kuanzia chini mdogo mdogo, hatua kwa hatua ukiwa unakuwa. Lakini pia kuna fadhila ya sunesis ambayo ni hukumu ya haki. Mfano, mwalimu mkuu wa shule fulani anasikiliza kesi kati ya mzazi na mwalimu wa kawaida.
Mzazi analalamika kuhusiana na maksi za mwanafunzi. Basi mwalimu mkuu anasikiliza pande zote mbili bila kuegemea pande yeyote ile, kisha anatoa maamuzi kwamba bwana, inabidi mwanafunzi apewe mtihani wa kurudia tena ili kuweza kuboresha maksi zake. Hii fadhila hapo anakuwa amezingatia heshima kwa mwalimu na amemsikiliza pia mzazi kuliko kukataa kabisa au kukubali hoja za mzazi kabisa, bali ametoa maamuzi yanayozingatia hukumu ya haki. Kwa hiyo fadhila hii Aristotle anaelezea kama inahusu uwezo wa kutumia au kuamua kwa usahihi katika mambo ya kivitendo kwa kuthamini na kuelewa hali na mtazamo wa watu wengine. Aristotle hakuishia hapo, alielezea fadhila ya tatu ndogo ambayo ni busara au utambuzi au gnome. Huu ni uwezo wa kutoa maamuzi ya haki na yenye mwelekeo wa kimaadili. Mfano, mtu ambaye ni judge anaweza kuwa anasikiliza kesi ambayo mtu aliiba chakula ili kuipatia familia yake inayokufa kwa njaa. Basi badala ya jaji kutoa maamuzi ya kumchukua mtu yule aliyefanya vile kumpeleka mahakamani tena na tena, labda kumrudisha tena mahakamani, mwisho wa siku kumfunga, basi jaji anaamua kwamba huyu mtu hatopewa au hatofungwa, lakini badala yake anawaita watu wanaohusika na huduma kwa jamii badala yake, na kuwaagiza waweze kutoa huduma bora kwa jamii na kuwaagiza waweze kuihudumia familia hiyo. Kwa hiyo hii ni fadhila ambayo inatoa maamuzi ya haki na yenye mwelekeo wa kimaadili, hasa wakati wa sheria au kanuni za kawaida hazitoshelezi. Yaani inatoa mwelekeo wa haki pale tu ambapo kanuni na sheria zinakuwa hazitoshelezi. Hata hivyo, sheria pia katika kanuni hii inaweza kutumika na inatumika katika mazingira ya pekee kwa hisia kali na haki na huruma. Ndio maana jaji anapotoa hukumu ya mtu aliyeiba chakula kwa ajili ya kuilisha familia yake inayokufa kwa njaa, jaji anatoa heshima au anatoa adhabu kwa wizi. Jaji badala ya kutoa adhabu kwa wizi, jaji anaweza kuagiza huduma kwa jamii iweze kuihudumia swala hilo vyema kabisa na ipasavyo. Lakini pia kuna fadhila ya ujanja au uwerevu au denotes. Inahusu ujanja au uwerevu katika mambo ya kivitendo. Mfano, upo kazini, wewe ni manager na mtu amekuja analeta fujo katika eneo lako la kazi. Sasa badala ya wewe kwenda katika mazingira yale na kusababisha fujo zaidi, unaenda na kumchukua mtu yule na kumpeleka katika maeneo bora, na kisha unaongea naye kwa utaratibu na kulijadili lile tatizo na kulitatua. Hiyo ni fadhila ya ujanja au uwerevu au denotes. Hata hivyo, ujanja au uwerevu ukitumika katika mazingira bila kuzingatia maadili unaweza kusababisha mambo mengine ambayo ni mabaya ya kivitendo kama vile ulafi au hiriba. Tuweze kuishi maisha ya furaha. Kama utakuwa hujaelewa, ni vyema ukarudia, ukarudia na ukarudia tena. Lakini pia ni vyema ukachukua kitabu cha Nicomachean Ethics kilichoandikwa na Aristotle kati ya mwaka 334 na 323 kabla ya Kristo huko Athens, na kupitia zaidi na zaidi ili ujue jinsi ya kuipalilia furaha katika maisha yako. Furaha hailetwi na utajiri, mali au maskini, bali furaha inatengenezwa katika maisha. Kwa kuzingatia hayo na kukaribisha katika video ijayo, video ambayo itaelezea kwa kina zaidi makosa katika ufikiriaji, ili uweze kujua na kujiepusha na makosa katika ufikiriaji. Asante sana, tuko pamoja. Usisahau kushare na wengine wapendao ili kuweza Pia kusambaza video hii kuweza kuwafikia wengi na kuwasaidia waweze kupata furaha katika maisha. Tutaonana tena, endelea kusubscribe, kucomment kama kuna kitu hujaelewa, lakini pia usisahau kuwasha alama ya kengele ili video ijayo isiweze kukupita. Asante sana, tuko pamoja, tuonane tena.